Hapa hawezi kutembea. Umeona ameletwa na godoro hilo. Hawezi tembea kabisa. Hawezi wewe unaniangalia. Wherever you're watching, this is terrible. This man, he cannot walk. He cannot bend. He cannot sit down. This man. See what they happening. Wherever you're watching, this is the hour of healing and deliverance.
Mume wangu baba alipata shida ya mgongo, aliumia, ana maumivu makali sana, alivunjika pingili za mgongo na pia mifupa yake inaonekana imepoteza uzito wake.
Ana shida gani? Kwa hiyo hapa hali yake ikoje?
Amepata ugonjwa wa wazee unaoitwa osteoporosis na fracture ambayo amepata fracture katika mfupa ambao una ugonjwa. Kwa maana hiyo sasa hivi hawezi kutembea, hawezi kukaa.
Na kwa hiyo hawezi huyu wala kukaa.
Hawezi kukaa. Ndio baba. Ndio baba.
Unaamini nini sasa?
Ninaamini uponyaji katika madhabahu hii.
Kwa hiyo vithibitisho viko wapi?
My healer.
Wewe ni Bwana, wewe ni
Wewe ni Bwana uponyaye.
uponya,
Wewe ni Bwana mponyaji.
wewe ni ponyaji,
Ulituma neno lako tupone.
ulituma neno, oh, pone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Wewe ni Bwana mponyaji.
Amen. Baba, nyosha mikono yako, tunaomba rehema juu ya kaka huyu, ukamrehemu, ukamsamehe Bwana Yesu, ukampe tena kuinuka, mtakase kwa damu yako. Tunaomba Bwana ukamsamehe dhambi zote ambazo anazijua, hata zile ambazo hazijui. Kwa kufa kwako msalabani tulipona, kwa damu yako tuliponywa, kwa kupigwa kwako tuliponywa. Tunakushukuru kwa rehema zako. Ukampe tena kuinuka huyu kaka, ukampe tena kufurahia huu mwaka kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako. Asante Roho Mtakatifu. Ninaomba anza kuingia ndani yake. Nguvu ya uponyaji ingie ndani kwenye mifupa. Wale walio kiti cha mbele, sogea mbele, nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono mbele. Nyoshe mikono kabisa. Sogeza mikono karibu. Usimguse ila sogeza karibu. Sogeza karibu kabisa. Wewe kaka, Yesu akikuponya utamfanyia nini? Eh?
Nitamtumikia Mungu kwa kulitangaza jina lake na nitamtumikia Mungu kwa kuyatangaza matendo yake makuu.
Uta? Hebu sema mwenyewe, mwambie Bwana Yesu, ukiniinua hapa.
Bwana Yesu, ukiniinua hapa Bwana, nitakutangaza wewe na matendo yako makuu. Nitakutumikia Bwana. Niokoe Yesu.
Naona kuna malaika anagusa mifupa yake sasa. Ninaona nguvu ya Mungu inapita kwenye kichwa chake sasa. Ninaona malaika anatengeneza hizo pingili za mgongo sasa, na uzito unatoeshwa saa hii. Ninaona kuna vitu vinatoka kwenye mwili wake sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Naona kuna vitu vinapita miguuni sasa hivi. My God, my Lord. Amen. Fungua macho yako. Weka mic pale. Unaona nini? Naomba wengine wakae. Oh. Nini unachokiona?
Ninaona uponyaji.
Eh?
Naona uponyaji. Naona kama naweza nikatembea.
Unaweza?
Naona kama naweza nikatembea. Nasikia kama nguvu. Naweza nikajitingisha.
Wakati tunaimba niliona kitu cha ajabu sana kinashuka. Hakuna kabisa Hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, umetukuka sana. Hakuna kabisa, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, umetukuka
sana.
Hakuna kabisa,
Hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Haleluya. Yesu ameshafanya tayari.
Amen.
Nasema Yesu ameshafanya tayari.
Amina, amina.
Huyo anakaa sasa. Tayari operation imetokea. Alikuwa hawezi kukaa kabisa. Sasa hivi amekaa.
Piga Yesu makofi. Shangilia Yesu makofi.
Amekaa. Amekaa.
Sema amina. Sogea hapo karibu vizuri. Anasemaje? Sasa sema asante.
Asante Bwana Yesu.
Sema nimepona.
Nimepona.
Nimepona kabisa. Sina hofu.
Nimepona kabisa. Sina hofu.
Sina mashaka.
Sina mashaka.
Ninatembea.
Nitatembea.
Ninakimbia.
Ninakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Miguu yake igeuziwe hivi. Ehe. Sema kwa jina la Yesu. Unajisikiaje?
Hey.
Uko tayari?
Niko tayari kutembea baba. Jina la Yesu. Ponye Bwana Yesu.
Uko tayari? Eh?
Nimepona baba.
Umepona?
Nimepona. Hata kwa hatua nyingi nimepona sana.
Ulikuwa huwezi kukaa?
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Alikuwa hawezi hata kukaa hata kuinuka. Jana tumekuja madhabahuni ndo alikuwa anaweza kugeuka.
Baba huyu, ndugu yetu huyu, ana ushuhuda mrefu sana. Amen. Ushuhuda wake ni kwamba yeye ni daktari. Amina, ni daktari wa Bugando kule. Cha ajabu kilichotokea ni kwamba alikuja kugundulika ana kansa mbaya sana ya mifupa.
Kwa jina naitwa James Shengoma, ninatokea Nyakato National. Ni muumini wa hapa tangu mwaka 2014. Ilikuwa ni asubuhi ninajiandaa kwenda kazini, ghafla nikateleza kwenye vigae nikaanguka. Baada ya kuwa nimeanguka nikasikia maumivu makali sana kwenye uti wa mgongo. Nikakaa pale chini kwa dakika chache, baadaye maumivu yakapungua, nikanyanyuka, nikaendelea kujiandaa, nikaenda kazini. Nilivyofika kazini nikaona nisichukulie kirahisi rahisi, ikabidi nifanye baadhi ya vipimo. Nikafanya CT scan ya uti wa mgongo. Baada ya kufanya CT scan, mwanzoni haikuonyesha kama kuna mfupa wote ambao umevunjika, isipokuwa ulionyesha kama kuna ule uzito wa mfupa umepungua, inaitwa bone density. Ilipungua bone density, kitu ambacho si kawaida kwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo lazima kama daktari uanze kuwa na maswali kwamba ni kitu gani kinaweza kikasababisha bone density ipungue kwa kasi kiasi hicho. Mifupa na yenyewe na majina, kuna mfupa L1, C7 na T1, zote zilikuwa zimepata fracture. Ile fracture yake kuna aina fulani za kuvunjika kwa mfupa. Mfupa unaweza ukavunjika ukaachana, lakini mfupa unaweza ukavunjika ukawa kama unabonyezwa, unakuwa compressed. Mimi uti wangu wa mgongo ulikuwa umekuwa compressed, yani mifupa ile ilikandamizwa, ni kama unakandamiza kitu kama unataka kupasua. Kwa hiyo matibabu pekee ilikuwa ni kulala chini kwenye sehemu ambayo ni ngumu, either ni hardboard au ni cement kwa muda wa miezi mitatu, afu mgongo wenyewe unapona wenyewe. Lakini kwa sababu ya ile sababu kwamba kwa nini mifupa inakuwa miepesi na kitu gani kinakula ile mifupa, ilibidi kufanyike vipimo.
Chanzo sasa hicho.
Yeah.
Ehe.
Lakini kabla ya huko, baada ya kuwa nimeambiwa kwamba nilale kwa muda kwenye sehemu ambayo ni ngumu bila kutumia nani matibabu ya aina yoyote, tukakaa kama wiki mbili hivi. Kikawaida unatakiwa upone ndani ya miezi mitatu kama conservative management, kama haujafanywa surgery, hujatumia nani yoyote, ni dawa za maumivu na kulala tu, unaepukana na ile movement ambayo sio za msingi, unalala kwa wakati mmoja. Lakini tulivyokaa na mke wangu tukakaa kama wiki mbili, badala ya kusikia kama maumivu yanapungua, badala yake yalikuwa yanazidi kuongezeka. Lakini Mungu ni mwema, kadri nilivyoendelea kukaa hapa, nafuu ikaanza kupatikana.
Basi.
Mtu wa Mungu akaniambia, wewe utalala kwenye madhabahu hii hapa. Kwa hiyo wakanitengenezea kama kitanda hapa juu ya madhabahu, kitu ambacho mimi niliona ni kibali cha pekee kwangu kulazwa hapa. Hamna mgonjwa ambaye shagalazwa hapa. Baada ya siku kadhaa figo zikawa zimefeli.
Figo zikafeli.
Figo zikafeli, kitu ambacho hakikuwepo na chenyewe.
No.
Baadaye mchungaji Mwalimu Kevin, mchungaji Kevin akaja kunitembelea na Pastor Witness. Wakaniletea asali ya upako. Nikaanza kutumia ile asali pamoja, nikawa natumia na ile maji ya upako nikawa nakunywa, kwa sababu figo zikishafeli unahitaji muda wote huo unakunywa maji kuweza kusaidia figo isifanye kazi kwa nguvu. Ndani katikati ya mfupa kuna kama uroto fulani hivi. Ule ndio wanatoboa mfupa, wanachukua nani, washatoboa wanachukua ule uroto wakapeleka kipimo. Kipimo kinafanyika hapa na kingine kinafanyika Afrika Kusini. Kwa hiyo wakawa wametuma kipimo Afrika Kusini na kingine kikafanyika hapa hapa Bugando. Majibu ndio yakaja yanaonyesha kwamba nina ugonjwa ambao unasababisha mifupa kulika, multiple myeloma. Na multiple myeloma kikawaida kwa vijana kama mimi hapa sio kawaida kuugua multiple myeloma. Sio kawaida kabisa. Kwa hiyo kila mmoja akawa anajiuliza ni nini. Basi tulikuwa tumepata chanzo cha tatizo, lakini mimi nikaamini pamoja yote yanawezekana, lakini kama ni nguvu za giza, kama ni ugonjwa wa kawaida, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninaendelea vizuri na ninamshukuru Mungu, na ninawaambia kwamba ukiwa na shida yoyote mbele ya madhabahu hii, mbele ya baba yetu, kama ukiwa na imani lazima utapona.
Madaktari walikuwa wakija wanakaa pembeni wanadiskasi, lakini mimi nilimwamini Mungu. Mungu tu ndiye aliyeponya. Haikuwa dawa, haikuwa mwanadamu, lakini ni Mungu wa madhabahu ya ukombozi.
Rusha moto huko mbele. Rusha moto madhabahu. Tena. Tena. Kwa jina la Yesu. Isirudi. Kwa jina la Yesu.